Wengine wanaweza kukaa kwa kuangalia, mbona yule naye hatumuelewi elewi.
Ndio.
Usiponielewa wewe, yuko Mungu ambaye ananielewa. Usiponielewa wewe, yuko Mungu ambaye ananielewa, ambaye amenipa pumzi, ambaye amenipa afya ya kuweza kukueleza habari njema. Achana na dhambi, mgeukie Yesu. Yesu yuko tayari mahali hapa ili aweze kufungua maisha yako, ili aweze kukufungua pale ulipofungwa. Ukimkubali atabadilisha maisha yako, atabadilisha njia zako, atabadilisha mwenendo wako, atabadilisha uchumi wako, atabadilisha ndoa yako. Yamkini unakaa kwenye ndoa, ndoa yako haiwezi kwa, yaani hakuna maelewano, unatafuta shida ni nini, unahangaika, lakini yuko Yesu ambaye anaweza akatatua maisha yako. Yuko Yesu ambaye anaweza akarudisha mfumo halisi wa maisha yako. Mkubali leo, kubali leo. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya kufunguliwa ni sasa, saa ya kuweza kuwa huru ni sasa. Ni kumkubali, ni kuamua wewe binafsi, kujikana, kukubali kumtumikia Yesu, kukubali kumtamani Yesu akomboe maisha yako.
Yes.
Ukisoma katika Biblia kwenye Mathayo kama sikosei, inazungumza kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaugua ndani ya miaka 12 anatoka na damu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kila siku yeye anaziona siku zake, kila siku, kila siku anatafuta suluhu apate kwenye maisha yake. Amehangaika sana, lakini aliposikia neno moja kwamba yuko Yesu wa Nazareti ambaye anapita, ambaye anafufua walio wafu, ambaye anaokoa watu ambao walikuwa hawajiwezi, akakaa tayari kumsubiri. Alipopita akagusa pindo la Yesu. Aliamini kwamba nikigusa pindo la Yesu nitafunguliwa, na alipogusa pindo la Yesu maisha yake yalibadilika, uhai wake ulipatikana tena, uhai wake alirudishiwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, ukimpokea Yesu Kristo atarejesha uhai wa maisha yako. Yamkini maisha yako yamefungwa, yamkini maisha yako yamekamatwa, yamkini watu wamekushikilia. Kila unapojaribu kutaka kupanda kwenye maisha yako hauoni mafanikio, hauoni kufunguliwa, lakini leo yuko Yesu mahali hapa, yuko Bwana ambaye ni Bwana wa mabwana, yule ambaye alienda kuzimu akanyang'anya funguo ya mamlaka, mamlaka ya wewe kufunguliwa, mamlaka ya wewe kuwa huru, mamlaka ya wewe kufunguliwa. Leo tuko naye mahali hapa, tunamtangaza mahali hapa, ni wewe kukubali, ni wewe kuchukua hatua, ni wewe kuchukua hatua. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya kufunguliwa ni sasa. Yuko Yesu mahali hapa, anarejesha uhai, anarejesha vilivyopotea, anarejesha maisha yako halisi.
Yeah. Ndio. Yes.
Unajua, katika maisha ya kibinadamu, wanadamu tuna shida kidogo. Mtu akipatwa na tatizo kidogo anaanza kusema kwamba sijui nitumie njia gani ili niweze kufunguliwa,
Yes.
sijui nitumie nini ili niweze kufunguliwa.
Ndio.
Yamkini kwenye familia yenu hakuna aliyefanikiwa.
Kabisa.
Unaweza kukuta baba mwenyewe kusoma ameishia la saba,
La saba ndio.
watoto wenyewe shule wanaishia njiani njiani.
La sita, la tano.
Sasa wewe kila unapojitahidi kukwamua ili maisha yako yafike hatua fulani, haufikii.
Ndio. Kabisa.
Unajiuliza nifanye nini? Umeenda kwa waganga, umetafuta watabibu, umeenda kwa makuhani, umeenda kwa manabii, lakini bado maisha yako hayako salama.
Ndio. Ndio.
Ngoja nikueleze habari moja. Yesu yuko mahali hapa anarekebisha maisha yako.
Yes.
Yesu yuko mahali hapa anatengeneza maisha ya watu.
Kabisa.
Yesu yuko mahali hapa anafinyanga watu.
Ndio.
Maisha yako yatarudi na kurejea katika hali ambayo ni sahihi.
Yes.
Hata kujiuliza ni nini, ni nini nifanye, ni nini niende, ni wapi niende, ni wapi ni kimbilio.
Yes.
Kimbilio la maisha yako ni Yesu Kristo. Kimbilio la maisha yako ni Yesu Kristo. Yesu anaweza akarejesha kila kilichopotea. Yuko mahali hapa anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hajasema mizigo ya namna gani, ila mzigo wowote. Yamkini kwenye maisha yako magonjwa ni mzigo, magonjwa ndio yanayokutesa, huo ndio mzigo. Yesu anasema kwamba njoo kwangu nami Rejeshea, nami nitakurejeshea. Tena hajasema kwamba njoo na 100,000, njoo na milioni. Amesema njoo kwangu, amesema njoo kwangu nami nitarejesha. Yesu anachohitaji ni haja ya moyo wako, ni kufungua moyo wako na kuwa tayari ili aweze kurejesha. Ni wewe kuchukua hatua, ni wewe kukubali.
Yes. Ehe. Lete dawa.
Unajua katika haya maisha kuna mwingine inawezekana amekaa pale anatafakari, huyu dada ni wa design gani?
Barikiwa.
Mbona kama hatumuelewi?
Ndio.
Usinitizame mimi kama nilivyo, ila tizama kile ambacho Bwana amekusudia leo ukipate.
Ehe. Yeah.
Sijui unanielewa mtu wa mahali hapa. Yamkini umekaa pale unajiuliza, huyu amekosa kazi. Hapana, sijakosa kazi ya kufanya. Kazi ninayo, lakini huu ni muda wa Bwana wa kuweza kurekebisha maisha yako. Huu ni muda wa Bwana kuweza kurekebisha njia zako. Huu ni muda ambao Bwana anataka. Bwana amekuja kwa ajili ya mtu mmoja, hajaja kwa watu 100. Ni wewe. Mwingine anajiuliza, eti mimi nikiokoka nitakuwa design gani? Mimi nikiokoka watanichukia, watanitenga, watanifanya hivi na hivi. Ngoja nikwambie, Yesu hawezi kumtenga. Yesu hawezi kukutenga. Yesu ndio rafiki wako. Ngoja nikwambie, marafiki wa dunia hii waongo sana.
Waongo sana.
Anaweza akasema mimi rafiki yako nakupenda sana, lakini yule kumbe ndio mchawi wa maisha yako. Yaani anaweza kukwambia kwamba mimi na wewe pete na kidole.
Hey, hey.
Ukiugua anajifanya yuko karibu, kumbe yeye ndio mchawi mkubwa wa maisha yako.
Anakuchawia.
Lakini Yesu, yeye Yesu ni rafiki wa kweli. Ukiwa na shida, ukiwa na adha, ukimwita anakuitikia. Angalii kabila, angalii uzuri, angalii elimu. Amekuja kwa ajili ya mtu mmoja. Hajasema ni mtu wa namna gani, hajasema mtu wa kabila gani, hajasema huyu ni mlevi, hajasema huyu ni mchawi, hajasema huyu ni mganga, hajasema huyu ni tajiri, hajasema huyu ni masikini, lakini amekuja kwa ajili ya mtu mmoja.
Ndio. Aha.
Ngoja nimalize.
Ndio. Ndio.
Yesu ambaye tunamweleza mahali hapa ni Yesu halisi. Ukikubali tu anabadilisha maisha yako, anarudisha uhai wa maisha yako, anarudisha kilichopotea. Ni wewe tu kukubali, acha kujiuliza. Yamkini umelisikia neno popote ulipo, uko nyumbani, uko hapa, hebu litafakari. Sema, kwa nini leo nimelisikia mimi? Mungu ana kusudi gani katika maisha yangu? Mungu amenikusudia nini? Ukitambua nini ambacho Mungu amekukusudia, hakitakupa maelezo mengi sana ya kuanza kujiuliza uliza, nifanye nini, nini kipi kiendelee. Ni kuchukua hatua. Maisha yako yako hatarini, mpendwa. Ndugu yangu, maisha yako hatarini. Saa inakuja na saa ipo ambapo wale wamwabudu halisi imewapasa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na saa ipo, saa ya hukumu. Sijui mimi na wewe tutakuwa katika hali gani, sijui tutakuwa katika mazingira gani, lakini mazingira salama kwenye maisha yetu ni Yesu Kristo. Tunaweza tukafurahia maisha ya duniani, una mali, una pesa, una kila kitu, lakini kwa Yesu Kristo ni bure, kwa sababu unajua ukimkosa Yesu Kristo umekosa kila kitu. Yamkini duniani unamiliki magari, unamiliki biashara kubwa, unamiliki kila kitu ambacho kiko ndani ya hii dunia, lakini ukimkosa Yesu umekosa kila kitu. Biblia inasema kwamba Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu aji kwa Baba ila kwa kupitia njia yangu mimi. Ina maana kama usipomkubali Yesu, ina maana hauna uzima, hauwezi kumuona Mungu, kwa sababu ameshajitambulisha, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ina maana kama huna Yesu, ina maana hauna uzima. Mtu mwingine anaweza kujiuliza, uzima, mbona mimi nina afya tele, siumwi, siendi hospitali? Ngoja nikwambie, hii ni neema tu kila mtu anayo. Na ndio maana ujiulize kwamba kwa nini mvua inanyesha? Kuna wachawi, kuna watu wanaologa, kuna wengine wanalima, wengine wanaenda kuiba mazao ya watu usiku.
Kuna wengine ana kazi ya kulimisha watu usiku, lakini bado mvua inanyesha, lakini bado watu chakula wanapata. Hii ni neema ambayo kila mmoja amepata. Lakini iko kitu ambacho ninachokizungumza hapa ni kitendo cha mtu kukubali. Ni kitendo cha mtu kukubali, kumkubali Yesu. Ukimkubali Yesu, ina maana una maisha mengine. Maisha mengine ni maisha gani? Ni yale baada ya dunia hii kila kitu kuisha. Tunaposema kwamba mimi nitaenda mbinguni, sawa, utaenda mbinguni, hatukatai. Lakini kule mbinguni utafikaje kumuona Baba kama haujamkubali Yesu kwanza hapa duniani? Ukimkubali Yesu, ina maana kwamba umejitengenezea maisha mengine mazuri baadaye. Ngoja nikupe kitu kimoja kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Unaweza ukawa na kila kitu ila hauna Yesu Kristo. Hauna Mungu ninayemzungumzia Yesu Kristo. Unajua kuna mwingine anasema mimi nina Mungu. Ndio, na Mungu, hatukatai. Na sisi wote tumeumbwa na Mungu. Jiulize, kwa nini Yesu Kristo alikufa? Kwa nini Yesu Kristo alikuja? Kufanya nini? Ukishajiuliza alikuja kufanya nini, ndio utajua kwamba matokeo ya hiki kitu tunachokifanya tunamaanisha nini. Kama ingekuwa wote tunaenda mbinguni, basi kusingekuwa na kuzaliwa kwa Yesu na kufa kwa Yesu na kufufuka kwake, kusingekuwepo kabisa, kwa sababu wote tunaenda wapi? Mbinguni. Lakini kwa nini kulikuwepo na kuzaliwa kwake? Kwa nini kulikuwepo na wokovu? Basi ni kwa ajili yetu sisi. Na maana kwamba kabla ya hapo tulikuwa ni watu ambao tuko mbali na Mungu. Yesu amefanyika kiunganishi. Na ndio maana anasema kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ninakuachia ujumbe huu. Yesu ndiyo njia. Usipomkubali hautaki njia. Ni wewe tu kumkubali au kutokumkubali. Ni wewe tu kutaka uzima au kutokutaka uzima. Lakini sisi tumeshazieleza habari njema za Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.
Hey! Pigie Yesu makofi, haleluya. Pigie tena Yesu makofi, haleluya. Wengine wanakataa kupiga makofi, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yes. Angalia hii. Mwinjilisti amesema ya kwamba Yesu ni njia ya kweli na uzima. Haleluya. Mtu asipokuja kwake hana uzima. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Kwa hiyo kama Yesu ni njia ya kweli na uzima, basi na sisi tumekuja kumhubiri aliye njia ya kweli na nini? Na uzima. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina kubwa. Sema amina tena. Watu wa mahali hapa Kigamboni, watu wa kwa Toma, tumekuja kumhubiri aliye njia. Haleluya. Wa mahali hapa tumekuja kumhubiri aliye nini? Aliye njia, ambaye ni nani? Ni Yesu. Sema ni Yesu. Sema tena ni Yesu. Sema tena ni Yesu. Sema tena ni Yesu. Ukimkataa Yesu umekataa njia. Ukimkataa Yesu umekataa nini? Njia. Ukimkataa Yesu umekataa nini? Umekataa njia. Sema amen. Lakini ukimpokea Yesu umepokea njia ya kweli na uzima. Nasi tumekuja kuzinena habari za mwanaume Yesu ambaye ni njia ya kweli na uzima. Ukatae ukubali, yeye ni njia tu, na tena ni njia ya kweli na nini? Na uzima. Sema amen. Sema amen. Angalia hapo vizuri. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo mkubali Yesu ambaye ni njia. Mkubali Yesu ambaye ni njia, apate kukuhudumia, apate kukutetea, apate kukulinda, apate kukuhifadhi, apate kukushika. Yeye ni njia. Ukimshika huyo atakutetea. Ewe mwanadamu, geuka leo, achana na habari zingine, hazitakusaidia. Mshike Yesu ambaye ni njia. Mwinjilisti amesema hapa, njia ya kweli na uzima ni Yesu. Sema amen. Nataka nilete jembe lingine hapa.
Nataka nilete jembe lingine hapa likazinene habari za mwanaume Yesu. Tunanena habari za mwanaume Yesu tu. Tumesema hatujaleta habari za dini. Dini haitakusaidia. Tumezileta habari za Yesu tu. Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu. Tunazihubiri habari za Yesu tu. Haleluya. Habari za Yesu tu. Huyo ndio tumekuja kuzihubiri habari zake. Wengine wakisikia Yesu tu wanachomwa mioyo yao, wanachomwa kwa sababu kuna tupepo tudogo tudogo tumekamata roho zao, na ndio maana wanachomeka. Kwa jina la Yesu, viachie hivyo vipepo, mpokee Yesu ambaye ni njia ya kweli na uzima. Sema amen. Sema amen. Sema amina wewe. Sema tena fire. Sema fire. Fire ya. Hey, watu wa Toma tumekuja kumhubiri Yesu. Huyo ni njia ya kweli na uzima. Sema amina. Unaona, usijione hapa tunajigamba, usijione hapa tunajidai ukaona hawa watu wana jeuri gani. Sisi tunajidai, tunajivuna kwa sababu tuna jeuri. Jeuri yetu ni Yesu. Bwana we, jeuri yetu ni Yesu. Ukimpata Yesu una jeuri ya kutamba. Hata wachawi waje. Wachawi wa mahali hapa tunawaambia kama muko jaribuni, mkutane na kisan, mkutane na wanaita nini? Na kivumbi, mkutane na kipepo cha usulisuli. Yesu tu anaweza kushughulikia maisha yako. Sema amen. Sema amen. Nimlete jembe la Bwana sasa. Ni wakati wa mtumishi wa Bwana kusimama na kuzinena habari za Kristo Yesu. Mtumishi wa Bwana huyu amepakwa mafuta na Bwana, amepakwa mafuta na Kristo Yesu ili tu kuzinena habari za mwanaume Yesu, mtu mmoja tu apate kuokoka. Sema amen. Sema amen. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuzinena habari za Yesu. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Habari ni moja tu. Hakuna mabadiliko kwa kila neno ambalo watumishi wa Mungu wamelizungumza mahali hapa. Bali habari ni moja tu. Habari nayo ni habari ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Nayo habari ni moja. Haleluya. Haleluya. Acha nitangulize maombi yangu mbele yenu kabla ya neno la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Tuko mahali hapa mfalme, na mamlaka uliotupa ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanya watu na mataifa kuwa wanafunzi wangu. Basi tuko hapa Baba, hizi habari ambazo tumekuja nazo, nazo ziwe habari ambazo zitaokoa maisha yao, ziwe habari ambazo zitabadilisha maisha yao. Baba, tunaombea wapate uelewa, roho zao zipate kuelewa kwa kile neno ambalo umelikusudia, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Nimesema ya kwamba habari ni moja, nayo ni habari ya wokovu. Tunatangazia kwamba habari ya wokovu ipo hapa. Wokovu umewajilia watu wa kwa Toma. Wokovu umewajilia katika jioni ya leo. Wokovu umewajilia katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata hivyo akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asiamwamini mwana amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Haleluya. Anasema ya kwamba Mungu muumba alipenda ulimwengu. Alipopenda ulimwengu akamtuma mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Haleluya. Haleluya. Nazo hizi ni habari za upendo. Nazo hizi ni habari za pendo lake Bwana. Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa nini akaupenda ulimwengu? Na kwa nini alimtoa mwana ili afe kwa ajili ya watu wake? Ni kwa sababu dhambi iliingia ulimwenguni mote kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ni baba yetu anayeitwa Adam. Tunafahamu ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, Adam alikosea. Adam alimwasi Mungu kwa kutokutii maagizo yale aliyowapa ya kwamba katika ile bustani huko mtu mmoja ambao msile. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ulipoona Adam akaingia dhambini baada ya kudanganywa na yule nyoka, lakini bado Mungu Akatafuta intimacy na mwanadamu, bado Mungu alitafuta uhusiano katika mwanadamu. Haleluya. Hivyo basi baba zetu kabla Yesu kuja, ili wapate upatanisho wa dhambi katika mwanadamu na Mungu, basi Mungu aliamuru ya kwamba awe anatoa dhabihu wanyama kuteketeza ili wapate upatanisho wa dhambi zao. Sema amen. Kwa maana hiyo, katika ile damu ya wanyama wale ambayo ilikuwa inamwagika, ile damu na ile wale wanyama wakishakwisha kuteketeza, moshi ukishapanda, na ndani yake Mungu alikuwa anapata upatanisho kupitia wao na wale wanyama hao. Haleluya. Lakini sasa Mungu alipoona kwamba no, it is enough, imetosha sasa, akasema hizo mmezoea kunisomea hao wanyama, lakini Mungu akasema hivi, nitamtuma mwanangu wa pekee, na huyu atafanyika kuwa dhabihu iliyo hai, na huyu atafanyika dhabihu. Ndio maana tumesoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3:16, akasema ya kwamba nitamtoa mwanangu ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asiyemwamini yeye amekwisha kuhukumiwa. Maana yake ni nini basi? Ukiendelea pale kwa chini anasema kwa maana hii ndio hukumu, kwa maana nuru ikaja ulimwenguni, lakini watu wakaikataa. Haleluya. Niko hapa sijaja kukutajia aina za madhambi ambazo watu wanatenda ulimwenguni, bali niko hapa kukutangazia habari za toba, habari za ondoleo la dhambi, habari za kufa na kufufuka, habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo Mnazareti. Alipokuja maandiko katika kitabu cha Isaya ile 53 anasema ya kwamba hakika akachukua masikitiko yetu, hakika alichukua dhambi zetu zote, maovu yetu yote hayalikuwa juu yake. Anasema hivi, kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepata uzima, kwa kupigwa kwake yeye Kristo sisi tumekombolewa. Maana yake ni nini basi? Cha kutaka kufanya wewe ni kumwamini yeye na kukiri maandiko katika Warumi ile 9:10 anasema hivi, ukumwamini Bwana kwa kuwa yeye ni Bwana, tena alikufa na kufufuka katika wafu, utaokoka. Ukimwamini yeye utaokolewa. Kigezo ni kumwamini tu, hatuna propaganda nyingine ya kukwambia, ila kigezo ni kumwamini yeye tu. Natangazia habari za wokovu, na huo wokovu unakuja kwa mara moja tu. Unaposikia hizi habari, cha kupaswa wewe ni kuamini, maana chanzo cha imani inakuja kusikia, na kusikia kwenyewe kunakuja kwa neno la Kristo. Haleluya! Watu wa dunia hii wamejitenga na dini zao, wamejitenga na dini zao, wakisema kwamba huyo Yesu sisi hatumjui. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, namna Yesu alivyo na upendo. Anasema hivi katika Mathayo, kwa maana hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Anasema ya kwamba kwa maana hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Maana yake nini basi? Anasema damu yake yeye ilimwagika sio kwa Wayahudi tu, sio kwa Waarabu tu, sio kwa hao watu mnaoona tu, bali kwa kila mtu, kila mtu ili aokolewe, kila mmoja ili aokolewe. Maana yake nini? Msamaha wa dhambi ulitolewa kwetu sisi sote. Msamaha wa dhambi ulioletewa kwetu sisi sote. Habari za wokovu ndio hizi. Tunamhubiri yule mwanaume mmoja, yule Mnazareti aliyekufa siku mbili alikuwa makaburini, lakini tazama sasa Mungu Bwana akafufua ile siku ya tatu, akaonesha ushindi. Hivyo basi tunamhubiri yeye awezaye kuokoa, tunamhubiri yeye awezaye kuokoa. Maana anasema hivi, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao. Inawezekana kuna aina ya mambo mengi unayopitia, mimi sijui, unajua aina za dhambi ambazo unazozitenda, lakini siko hapa kukuhukumu. Lakini baada ya hayo yote Yesu anakuita, anasema ya kwamba njoo kwangu mwanangu, nikupumzishe na mizigo hiyo ya dhambi. Ikiwezekana ni magonjwa, yeye anasema hivi, njoo mwanangu nikupumzishe, njoo mwanangu nikupumzishe. Habari zake ni hizi, habari zake ni hizi. Na usipomwamini yeye, maandiko anasema utahukumiwa. Usipomwamini Kristo utahukumiwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kutembea bila Yesu ni sawasawa unaishi huku umekufa.
Amen. Ndio.
Mtumishi amesema hapa, kutembea bila Yesu, maisha yako bila Yesu ni sawasawa unatembea, unakula, sijui unaweka nini nini maishani mwako, lakini umekufa huku unatembea. Haleluya! Kwa kutokumwamini. Haleluya!
Ngoja nikupe mfano mmoja katika kitabu cha Mwanzo. Alikuweko mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nuhu. Nuhu akapewa maagizo na Bwana ya kwamba mwanangu, unda safina, kwa maana itatengeneza gharika, kwa maana watu hao wamezidi sana kutenda maovu wasionitii. Haleluya! Lakini kilichotokea ni nini? Mungu akatoa maagizo kwa mtumishi wake Nuhu. Nuhu akatangaza kwa watu wake, lakini wale watu tatizo alimpuuzia Nuhu. Wale watu tatizo lao hakumwamini. Kwa maana hiyo Mungu hakuwahukumu wale watu kwa ile gharika, bali wao wenyewe walijihukumu kwa kuto kuamini. Hivyo basi Kristo na yeye hana budi kuinuliwa kama hivyo, maana anasema ya kwamba ukiniamini mimi utapata uzima wa milele. Haleluya, haleluya! Ukimwamini Kristo siku ya leo utapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Wengine wanashangaa imekuwaje hao vijana, lakini maandiko ya katika Matendo ya Mitume ile sura ya 2 tunamwona Petro akisimama kwa ujasiri akawaambia wale watu ya kwamba msidhani ya kwamba tumelewa au tumechanganyikiwa, lakini haya yamekuwa yale yaliyoandikwa na nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho naye Mungu atamwaga roho yake juu ya vijana, nao vijana wenu wataitenda kazi kama tunayoitenda hapa. Hivyo basi Mungu ametutia roho yake kuwahubiria habari za toba, kuwahubiria habari za ondoleo la dhambi, kufunguliwa kwa magonjwa, kufunguliwa kwa uchawi. Ondoleo la dhambi liko kwa Mungu peke yake. Msamaha wa Mungu uko kwa Yesu peke yake. Msamaha wake ambao umeutoa kwa neema uko mahali hapa. Mungu anasema hivi katika kusanyiko hili, anamtafuta mtu mmoja katika jioni ya leo, anamtafuta mtu mmoja katika jioni ya leo. Mtu mmoja anapata kuokolewa katika jioni ya leo mahali hapa. Aya, mtu mmoja anapata kuokolewa kwa damu yake Yesu, kwa damu yake Yesu Kristo. Ukimwamini tayari umeweka maisha yako sehemu salama, maana yeye alikuja kutuokoa katika dhambi. Maandiko katika kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 18 pale anasema ya kwamba kwa maana amesema hivi, utazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, kwa maana ataokoa watu wake na dhambi zao. Hiyo ndio ilikuwa hatari, Yesu ambaye alikuja kutuokoa. Haleluya. Kama yupo mtu ambaye anasema mimi sina dhambi, mbona nasaidia maskini, mbona natenda mema, lakini kama bado hujamwamini Kristo, wewe bado una dhambi. Dhambi ipi? Ile ambayo tunaisema dhambi ya asili ya Adam. Hivyo basi msamaha uko jioni ya leo. Msamaha uko jioni ya leo. Haijalishi umefanya mangapi, haijalishi una madhambi mazito namna gani, lakini tunatangaza msamaha wa dhambi ambao kumkubali Kristo na kumwamini yeye anakusamehe. Ukimkubali tu, kigezo cha kumwamini ya kwamba yeye ni Bwana, tena yeye alikufa na kufufuka, Bwana akafufuka katika wafu, tayari umeshapokea msamaha wa dhambi, na yeye atakujaza kipawa cha Roho Mtakatifu, atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu. Anasema hivi pale Mathayo 16 pale 16 kushuka chini, anasema hivi, enendeni ulimwenguni wote mkafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkafanya mataifa kuwa nini? Kuwa wanafunzi. Alafu anasema hivi, watakaoamini na kubatizwa wataokoka. Alafu anasema hivi, ishara hizi zitafanyaje? Zitafuatana nao. Moja anasema hivi, watasema lugha mpya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Hivyo basi hiki ni kipawa chako ambayo wewe utakayemwamini Kristo jioni ya leo, cha kwamba wewe utakuwa na uwezo wa kuponya magonjwa. Kwa sababu gani? Ndani yako ukishamwamini yeye, automatically Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, nawe atakuuisha tena, mwili wako hautakuwa tena wa zamani, utafanyika kuwa upya katika jina la Yesu.
Yes.
Katika jina la Yesu. Hatuna maneno mengi ya kukushawishi, lakini